Hujambo mtazamaji wa runinga ya Undugu na karibu sana kwenye taarifa zetu za Undugu Matukio tuliokuandalia usiku huu. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Dr. Timothy Ndambuki awashauri vijana kutumia mitandao ya kijamii ipasavyo.
Mtandao unaweza kuharibu demokrasia. Mitandao itaharibu demokrasia. Mitandao iko na mafunzo mabaya na mazuri. Mitandao inaweza kupigania haki za kila mtu.
Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Eliud Lagat amejiondoa afisini ili kuruhusu uchunguzi kufanyika kuhusu kifo cha mwanablogu Albert Ojwang.
DIG Lagat is a seasoned police officer who understands what it takes to carry out matters of investigations.
Aliyekuwa jaji mkuu David Maraga ashinikiza kukamatwa kwa walohusika katika mauaji ya Ojwang.
Demand the arrest of the DCI because he lied on oath and the IG, as well as Mr. Lagat himself.
Na serikali ya kaunti ya Kirinyaga yawekeza mitambo ya kukabiliana na wizi wa maji.
Installation of these smart master meters, they are going to help us to reduce non-revenue water.
Nafahamika kama Zablon Macharia na nitakuwa naye Priscilla Mwangi kwenye upande wa pili. Nasema karibu. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika Mashariki ya Kati, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki amewashauri vijana kutumia mitandao ya kijamii kwa njia ifaayo kutetea haki zao, ila akawashauri kuwa na heshima kwa viongozi na kutotumia mitandao kuwatusi walio kwenye mamlakani. Askofu mkuu akibaini kuwa ingawa mitandao inaweza kuwasaidia vijana wale kujieleza haki zao, visa vya kuwadhalilisha viongozi humu nchini vimeweza kuongezeka. Alizungumza haya katika ibada ya kufungua na kuweka wakfu jengo jipya la kanisa la ABC Kithimani, eneo bunge la Matungulu, kaunti ya Machakos, kama anavyoarifu Isaac Musyoka.
Visa vya vijana na Wakenya wengine kukamatwa kutokana na kuwadhalilisha viongozi katika mitandao ya kijamii vinapoonekana kuongezeka. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika Mashariki ya Kati, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki amewashauri vijana kutumia mitandao ya kijamii kwa njia ifaayo kutetea haki zao, akiwashauri kuwa na heshima kwa viongozi na kutotumia mitandao kuwatusi walio kwenye mamlaka.
Mtandao unaweza kuharibu demokrasia. Mitandao itaharibu demokrasia. Mitandao iko na mafunzo mabaya na mazuri. Mitandao inaweza kupigania haki za kila mtu, freedom of expression, freedom of association and the freedom of speech inaweza. Lakini kwa njia nyingine tunaweza kuitumia vibaya.
Askofu mkuu akibaini kuwa ingawa mitandao inaweza kuwasaidia kujieleza haki zao na kueleza matakwa yao, visa vya kudhalilisha viongozi na kuwatusi pamoja na kutumia vibaya demokrasia kujieleza ina uwezo wa kuchochea vurugu nchini.
Democracy without limitations sio democracy. Na endapo Kenya tutaendelea hivyo, we can cause civil war, kwa sababu yale matamshi nasikia sasa na wanasiasa na iko na vijana watoto wetu, ni jambo ambalo linaweza kuleta maafa na uharibifu wa mali katika taifa hili.
Amewataka Wakristo kuliombea taifa la Kenya ili Mungu alikomboe kutoka kwa changamoto zinazoikumba, akisema Kristo pekee ndiye anayeweza kulikomboa.
Wakristo wote tuombee jambo hilo, washiriki wote na mapasta. Hilo neno Lieutenant amesema, kila mtu akaongee kwake. Savior alikuwa mmoja, Yesu Kristo tu wa ulimwengu. The others I don't know. Hata ukikomboa nchi hii, Hautakomboa kutoka kwa shida. Ya? Na heshima ipeanwe where it is due.
Alizungumza haya katika ibada ya kufungua rasmi na kuweka wakfu jengo jipya la kanisa la ABC Kithimani, eneo bunge la Matungulu.
To the glory of God, ABC Kithimani was officially opened and dedicated by the Most Reverend Dr. Timothy Ndambuki, the Archbishop of ABC, East, Central, Southern Africa, and Finland, on 15th June 2025. And I want to declare this house of God opened within the year of the Lord.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Reverend Canon Jackson Nyanzi aliongoza rasmi uzinduzi wa albamu ya nyimbo za kanisa la ABC Kinyuni Mbooni, kaunti ya Makueni. Hafla hii ikijumuisha waimbaji wa kanisa mbalimbali waliofika kwa ajili ya kuhudhuria na pia kuunga mkono waimbaji wa kanisa hili. Reverend Canon Nyanzi akiwahimiza Wakristo kuwa na ukaribu mkubwa na Bwana Yesu kama Mtume Yohana, hapa akisema wanaomwamini wote wataunganishwa na yeye. Fred Wambua anatuarifu.
Ilikuwa ibada ya kufana katika kanisa la ABC Kinyuni Mbooni, kaunti ya Makueni, waimbaji wa kanisa hili wakizindua albamu ya nyimbo zao rasmi. Katika uzinduzi huu, Reverend Canon Jackson Nyanzi akitakasa albamu hii, huku waimbaji kutoka makanisa mbalimbali wakijumuika kwa pamoja kushuhudia na pia kuunga mkono waimbaji hawa. Reverend Canon Nyanzi katika mahubiri ya ibada hii akiwahimiza Wakristo kuhakikisha kuwa wana ukaribu wa pakubwa na Yesu Kristo, kuvutia upendo wake na hivyo wataunganishwa naye.
Waliomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wote wameunganishwa na Yesu. Wote ambao wamemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wote wameingiliana na Yesu.
Mchungaji huyu akisema kuwa Yesu alikuwa na ukaribu mkubwa na Yohana na pia Yakobo, na hivyo hata kuwatunuku majina mengine na ambayo yanatumika na makanisa kwa kuiga mfano wao.
Taona kanisa limeanzishwa ama kanisa ambayo yameanzishwa na hilo jina ambalo Yesu aliwapa wanafunzi wao wawili ambao aliwaita wana wa ngurumo. Hii wanamaanisha wanachukua ile mfano ambao Yesu alipeana kwa wanafunzi hao watatu ama wawili, ambao alikuwa ni Yohana na kaka yake ambaye alikuwa anaitwa Yakobo. Hao wawili ndio waliitwa wana wa ngurumo.
Sio tu waimbaji bali pia Wakristo wengine na washiriki wa kanisa hili walijumuika kwa pamoja katika ibada hii. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Sasa nianze kukupasha misururu ya yale ambayo yanaendelea kujitokeza baada ya kifo cha mwanablogu Albert Ojwang. Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Eliud Lagat amejiondoa kutoka afisini kwa muda ili kupisha uchunguzi kuhusu kifo cha mwanablogu Albert Ojwang. Akituma risala zake za rambirambi kwa familia ya Ojwang, Lagat amebaini kuwa yuko tayari kutoa ripoti yoyote katika uchunguzi wa kifo cha Ojwang. Awali, waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen alidokeza kuwa maafisa wa polisi ambao ni katili watachukuliwa hatua za kisheria, akiongeza kuwa kamera za CCTV zitawekezwa katika vituo vyote vya polisi humu nchini. Mary Chalo anatuarifu.
Baada ya naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat kuwa mlalamishi mkuu kuhusu kesi iliyokuwa inamkabili aliyekuwa mwanablogu Albert Ojwang.
Sasa Eliud Lagat ametangaza kuondoka kutoka afisini ili kupisha uchunguzi kuhusu kifo cha mwanablogu yule aliyepoteza maisha yake katika kituo cha polisi cha Central, akiongeza kuwa yuko radhi kutoa msaada wowote utakaohitajika katika uchunguzi wa kifo hicho.
DIG Lagat is a seasoned police officer who understands what it takes to carry out matters of investigations and where or whether or not his conduct or act or position can affect that investigations. And I think we will cross the bridge when we reach there.
Kwenye taarifa hiyo, Lagat akidokeza kuwa wakati amejiondoa ili kupisha uchunguzi, kazi zote ambazo amekuwa akifanya zitaendelezwa na naibu wake hadi pale uchunguzi wa kifo cha Ojwang utakamilika. Pia ametuma risala zake za rambirambi kwa familia ya Ojwang.
Let's leave the IPOA to do its part, but also the DIG himself to assess the extent of his involvement based on the investigations that are going or his position vis-a-vis the investigations, and then make that decision when we cross there.
Waziri wa usalama wa ndani Onesimus Kipchumba Murkomen akizungumza wakati akitoa taarifa kuhusu hali ya usalama nchini, amedokeza kuwa Wizara ya Usalama imewekeza mikakati ya kuhakikisha kuwa maafisa katili wote wanakamatwa haswa katika kesi ya Ojwang.
Incidents such as bodies being dumped in Yala River, the case of Indian nationals killed in a container at police station, cases of abductions, incarcerations, detention without trial, and recently the death of Mr. Albert Ojwang while in the hands of police, among others, must be punished by law, and those involved will soon be held accountable.
Waziri akiongeza kuwa katika vituo vyote vya polisi 1209 vitawekwa kamera za CCTV kuhakikisha kuwa yanayotukia katika vituo hivyo yananakiliwa. Usemi huu wake ukijia baada ya video za CCTV kufutwa katika kituo cha polisi cha Central alikopoteza maisha yake Albert Ojwang.
It shall be mandatory to equip police stations with CCTV surveillance to enhance transparency and accountability. All the police stations currently standing at 1,209 shall have CCTV surveillance within the next 2 years. We shall be making proposals to Parliament to enact laws that criminalize tampering with CCTV cameras.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Asante Wambua. Si Wambua japo ni Mary. OCS wa kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi amelaumiwa kwa kufuta kanda za CCTV kutoka kwa kituo hicho cha polisi wakati ambao mwanablogu Albert Ojwang alifikishwa katika seli hiyo. Kwingineko, katika mahakama ya Kibra, washukiwa wawili waliokuwa wamekamatwa wakihusishwa na mauaji hayo watazuiliwa ili kutohitilafiana na uchunguzi unaoendelea.
I propose we come back on Wednesday at 2 p.m. for a ruling. So in the meantime, I'm not sure, can the respondent still be detained at, remanded at the Langata? Okay.
We have no objection.
So do we at 2 p.m. on the 18th of June, on Wednesday?
You need my client in cells for the purpose of analyzing the phone.
I need your client in custody for 21 days to complete my investigations.
I've asked a simple question. Is there any role he's required to do in forensic analysis of our phone?
I'm not an expert in forensic analysis, so I cannot say.
In relation to death in a police cell?
In police custody.
It's not you to set my question. I've asked you my question. You can't set a question and answer yourself.
Their continued custodial detention would enable comprehensive investigations to be done.
Critical forensic reports to be finalized. It would prevent the interference of witnesses who have not yet been interviewed.
Aliyekuwa jaji mkuu David Maraga ameshinikiza kukamatwa kwa viongozi wa idara ya polisi na wale wa idara ya upelelezi DCI akiwahusisha na mauaji ya mwanablogu Albert Ojwang. Kulingana na Maraga, viongozi hao wameendelea kuficha ukweli wa kilichomtendekea Ojwang, hasa naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat anayemtaja kuwa mhusika mkuu wa mauaji hayo. Maraga ameapa kuungana na wanaotafuta haki ifikapo tarehe 25 mwezi huu iwapo wahusika hawatachukuliwa hatua kali za kisheria, kama anavyotuarifu James Mwangi.
Huku kesi ya mauaji ya mwanablogu Albert Ojwang inapoendelea,
It is now time to immediately arrest Mr. Lagat.
aliyekuwa jaji mkuu David Maraga ameshinikiza kukamatwa kwa viongozi wa idara ya polisi na wale wa DCI, hasa naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat, akimtaja kuwa mshukiwa mkuu wa mauaji hayo.
We demand the arrest of the DCI because he lied on oath, and the IG, as well as Mr. Lagat himself, and they be prosecuted, and those, of course, who are associated with the murder of Ojwang.
Maraga akibaini kuwa viongozi wa idara ya polisi na wa DCI wameendelea kuficha ukweli kuhusu mauaji hayo, akiwataka kuwajibika na kuhakikisha waliohusika wamechukuliwa hatua za kisheria.
It is now evident that the Director of Criminal Investigations, the Inspector General himself of the National Police Service, and the Deputy Inspector General, Mr. Eliud Lagat, are among and many other leaders blatantly lied on oath on the brutal killing of Albert Ojwang.
Ameapa kuungana na Wakenya wanaotafuta haki kutoka kwa mashirika ya kibinafsi iwapo wahusika hawatakuwa wamechukuliwa hatua ifikapo tarehe 25 mwezi huu, akiwataka Wakenya kuungana na kuendelea kupigania haki zao.
We support the efforts of the other Kenyans who have already petitioned for private prosecution. And if no action is taken, we will join them and come up even with fresh charges against them. And we demand that this be done on or before the 25th of June this year. The president has not taken any step to bring to book so many of those youths and others who were murdered in June last year and coming forward up to the one of Ojwang. This tells you exactly the value he places on human life. Him and his administration don't have any regard for human life.
Namshukuru Rais kwa kuchukua kijana wangu Albert Omondi kama kijana wake na kuhisi kuona kitu, sababu wengi wameaga dunia jana, hata juzi, hata wiki jana, lakini alichagua kuchukua mzigo huo kama wake ili akaweze kusema pole kupitia kwa simu yangu. Mimi namshukuru kwa ajili ya hiyo.
James Mwangi, Undugu TV.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na fotokopi ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa 5 ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoin SACCO na muingie katika biashara.
Karibu tena kwenye awamu ya pili. Mama wa Taifa Bi Rachel Ruto amesema kuwa ni wajibu wa wazazi na pia viongozi serikalini kuhakikisha kuwa watoto wanalindwa ipasavyo, akidokeza kuwa kupitia afisi yake kwa ushirikiano na Wizara ya Kilimo wamehakikisha kuwa watoto shuleni wanaendelea na kupata lishe bora huku idadi yao ikiendelea kuongezeka.
Day reminds us that every child carries within them the promise of Kenya's tomorrow, and that it is our solemn duty to protect, nurture, and invest in that promises. As Psalms 127 verses 3 beautifully declares, children are a heritage from the Lord, calling us to cherish and safeguard their well-being. Kenya has made a lot of strides in moving the agenda of children protection and welfare ahead. To further enrich our children's experience and health, my office has been diligently collaborating with the Ministry of Agriculture under the 4K Club to establish kitchen gardens in all public primary schools across Kenya under the initiative Feed One End Hunger. I'm delighted to share that in just the last 3 months alone, we have successfully set up 21 kitchen gardens. The positive impact on our schools has been nothing short of remarkable, fostering a connection between education and nutrition and empowering students with practical skills. Early childhood development and education has become a devolved function, and many counties now dedicate more than 5% of their budgets to nurturing our young learners. In the health sector, investments in child and maternal services have led to a dramatic decline in under 5 mortality from 74 deaths in 1,000 live births in 2008 to 41 deaths per 1,000 births in 2022, and immunization coverage has remained above 80%.
Serikali ya kaunti ya Kirinyaga imewekeza mitambo ya kukabili wizi wa maji ili kuhakikisha wanafahamu kiasi cha maji ambayo imetumika katika kaunti hiyo. Mitambo hiyo pia na ambayo ni takriban 27 inatarajiwa kuwasaidia kukabiliana na wezi wa maji na ambao umekuwa wakikwepa kulipa ada ya maji wanayoitumia.
In Muratiri, where we have our treatment facility, and what you can see going on behind me, we are installing the master meter. One thing is that we had some challenges with the non-revenue water, whereby we have been losing water either physically or in commercial way. And today we have started our mitigation because as we know very well, Her Excellency the Governor and Mumbi Waiguru has given us the directive that is, We are supposed to ensure our non-revenue water goes below 35. Today we are at 47, which we have moved from 60. And installation of these smart master meters, they are going to help us to reduce non-revenue water, because initially we are calculating our water from engineer estimates, whereby we know this facility produces about 30,000 cubic meter per day, and we want to know the actual amount of water which we are producing.
Hii project ilianza mwezi wa 11, ambao kutoka wakati huo tumekuwa tunachimba maji. Hii project ambao wachimbaji ambao wanachimba maji haya ni wenyewe wanachimbia maji wakifadhiliwa na watu wa kampuni ya Kiriwasco. Kwa hivyo sasa hawa watu tangu waanze kuchimba haya maji wamekuwa na muda mrefu na kujitolea kwao, kwa sababu ni kwa uwezo wao kufanya kuchimba maji haya. Sasa katika hii sehemu ya maji haya ambayo inaingia Kayaga, hawa watu wakifaidika na hii maji watakuwa na usafi.
Wakazi wa kijiji cha Kichukwa katika eneo bunge ndogo la Lungalunga wanataka majibu kuhusu kusitishwa kwa ujenzi wa uwanja wa mchezo katika eneo hilo, wakitoa wito kwa tume ya EACC kuchunguza matumizi ya fedha zilizotengwa kwa mradi huo mnamo mwaka 2019. Uwanja huo ulioko karibu na mpaka wa Kenya na Tanzania kwa sasa uko katika hali ya kusikitisha kwani umetelekezwa.
Kiukweli alikuja hapa huyo waziri kwa foundation ya huu uwanja hapa siku hiyo. Alipokuja hapa akazungumza mengi yaliyozungumzwa. Tukakaa kaa tukaamua kama kiwanja hichi kumetolewa pesa 38 milioni kama alivyosema alitangulia. Leo hii sasa tunashangaa wanadai kwamba hati wao kiwanja hiki kimetengenezwa kwa phase 1. Phase 1 iko wapi? Hakuna phase 1. Mheshimiwa Ruto, kama watu hizo pesa kugawanya kwa hizi counties, kaunti ya Kwale imezidi ufisadi. Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto, tunaomba kwamba sisi huku hatujielewi, hatuna mbunge sisi hapa, hatuna kansela, hatuna yote hapa tu sisi. Twaomba kwako Mheshimiwa Ruto utusaidie sisi wananchi wako wa Kichukwa, huu uwanja uweze kutengenezeka kwa haraka sana iwezekanavyo.
Sisi kilio chetu kikubwa ni uwanja. Serikali ilituletea mradi wa kiwanja, lakini tunashangaa kiwanja hakikuisha na watu waliondoa vitu vyao wakaondoka. Kilio chetu hiki kiende kwa Mheshimiwa Ruto, tujue sisi watu wa Lungalunga tuko Tanzania ama tuko Kenya, na kama tuko Kenya basi ni kiwanja chetu tunahitaji kitengenezwe. Inasemekana kiwanja kimetolewa milioni 38, lakini tunashangaa mpaka dakika hii uwanja ni desert huu. Na mpira ni ajira za vijana, inapunguza ulevi, mihadarati. Hata huyu Beja alitoka Lungalunga, lakini tunashangaa mpaka dakika hii Lungalunga imetupwa.
Sisi tunataka tuulize ile haki yetu iko wapi ya ahadi zote ambazo zimetolewa na viongozi wetu wa Kwale County. Kila wakija huku wanaongea mengi, stima mtapata, maji mtapata, sijui uwanja mtatengenezewa, maendeleo yote hapa hatuoni lolote. Kwa hiyo hicho ndio kilio chetu.
Nafikiri hata ukija Lungalunga ukiambiwa kiwanja chenyewe ndicho hiki hapa, utashangaa. Bado ni matope na kuna maduta maduta waliweka ya kokoto, wachezaji ndio wanaambiwa kwamba watacheza hapa. Sisi tunalilia kiwanja. Tatizo lote kubwa sana ni kiwanja.
Shirika la German Cooperation for International Cooperation almaarufu kama GIZ limetia saini ushirikiano wa miezi 6 na serikali ya kaunti ya Siaya kwa mujibu wa kubadilisha sekta ya kilimo katika eneo hilo. Waziri wa kilimo wa kaunti ya Siaya Sylvester Okoth alisema kuwa mradi huu utafanikisha maendeleo endelevu na kufukuza umaskini huku ukijumuisha vijana katika kilimo.
This project that we are signing today speaks directly to our mission as a department. If you look at all our documents as Department of Agriculture, Food Security, Livestock and Blue Economy, our mission Statement is to transform agriculture from subsistence farming, basic production for food and feed, to commercial agribusiness. That's why the meeting today and the signing today on how we can strengthen business advisory for our farmers in Siaya becomes very critical.
Culture in Siaya is taking a commercial approach. Though even the language is changing. We're talking of value chain. We keep talking of the youth in business and all that. So with that shift and in the way that we're doing our business, there's also got to
Sina la ziada hapo, ndio nafungia kazi katika taarifa zetu za Undugu Matukio. Nimekuwa wako Zablon Macharia, kuwa na usiku mwanana. Kwa heri.